Bwana aliniambia sasa kila kanisa lina mlango wa umilele na mlango huo unategemea mafundisho ya kanisa. Kila wakati kanisa linapofundisha usafi na njia ya ukweli, linatoa moja kwa moja wokovu kwa waumini wanaopokea neno la Mungu. Lakini wale wasiopokea wanahukumiwa moja kwa moja na wao wenyewe na kubeba adhabu ya milele ya hukumu yao wenyewe. Wapendwa katika Bwana, baada ya kanisa hili Bwana alinionyesha tena kanisa lingine katika nchi nyingine tena. Ilikuwa Nigeria, ambapo mtumishi wa Mungu huduma yake iliwahi kuathiriwa na huduma ya mwinjilisti Reinhard Bonnke. Alimfuata sana.